Lengo hasa la goli la mama to motivate timu zetu ambazo zinatuwakilisha kimataifa ili wageni wakija tufanye hii kazi na kuimaliza kabisa.
Pengine haikuonekana kuwa rahisi sana kwa Young Africans baada ya kupitia kipindi kigumu, lakini leo hususan kilichowafurahisha zaidi ni kumwona mzawa Clement Mzize akifanya makubwa sana. Wewe kama kiongozi ambaye unauongoza mpira wetu, nini hasa kimekuvutia leo kutoka kwake?
Vile vipindi vigumu kama ambavyo walikipitia Yanga hapa katikati ni vipindi vya kawaida kwenye timu za mpira. Mi timu yangu nayoishabikia kwenye English Premier League ya 14 sasa hivi. Kwa hiyo na ni timu ambayo ina historia kubwa, imechukua makombe mengi na kadhalika. Kwa hivyo timu zote kuna vipindi ambavyo vinakuwa vigumu na ndo maana ya halisi ya mpira kwamba huwezi ukashinda wewe tu kila siku. Lakini kilichonifurahisha ni Yanga, unawaona kabisa wamerudi, ni Yanga ile ya moto kabisa. Na slogan ya sasa hivi ya gusa achia twende kwao, naona kabisa wanaitafsiri kwa vitendo uwanjani.
Twende kwao.
Kwa hivyo niwapongeze, nafikiri uongozi wa Yanga wakati wanapitia kwenye hali ngumu walifanya kazi kubwa ya kukaa na wachezaji wao kurekebisha makosa ambayo walikuwa wanayaona. Sasa hivi unaiona timu imerudi katika kiwango ambacho sisi wote wapenzi wa mpira tunakifurahia, hasa sisi ambao ni kazi yetu kusimamia mpira wa Tanzania.
Simba kesho yuko Tunisia, anawakilisha nchi kule. Mwenye wizara sasa unamwambia nini Simba Sports Club na viongozi wao ambao wako Tunisia wakiwakilisha nchi kwenye michuano hiyo?
Uzuri Yanga wamenisaidia cha kuwaambia Simba, wameshakifanya ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa wamepata habari na teknolojia ni ya kiwango cha juu sasa hivi, naamini walikuwa na uangalia mchezo, na uzuri wa Simba na Yanga mkubwa ni mashindano baina yao. Kwa hivyo ni lazima Simba na wenyewe watataka kutupa matokeo kwa kadri watakavyoweza kesho kule Tunisia. Na mimi niwatakie kila laheri, wapate ushindi ili weekend hii iwe imekamilika vizuri zaidi.
Taarifa zinamfikia mama juu ya hichi